Nayebaki suka siko tingamae abali na mobali nangai pantalo.
Pantalo moko.
Nikitaka kusema daima mbele Kikongo, nyuma mwiko.
Young Africa toujours na liboso.
Toujours na leboso.
Si mate.
Si mate. Si mate nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Tulikuwa Kongo. Tukaenda South Africa. Na leo tunakwenda Algeria. Wakati mwaka unaanza ulifikiria nchi hizi tatu kama ungeweza kusafiri? Uliwahi kufikiria hicho kitu?
Naweza nikatoa mashavu kwa rais hapa nikakufuru.
Kweli?
Kama Yanga ikiwezekana tukimfuata uongozi kama wa Uingereza mpaka mtu afe ndo aje mwingine, basi sawa, heri awe hivyo. Au haiwezekani hiyo?
Kwa nini?
Rais anajua nini anachokifanya. Wewe angalia hii ndege hii. Angalia watu waliopo ndani ya ndege ndio utajua rais anajua. Rais ni mtu wa watu. Kuna vijana, kuna katikati, kuna juu. Si umeelewa vitu ambavyo hatujawahi kuona. Sisi tulikuwa tunaitumikia Yanga kwa moyo mmoja, tukawa tunakaa maskani tunalia. Yaani mimi naihangaikia Yanga, naipambania Yanga. Mimi nakumbuka haya Yanga toka enzi za basi haya Boko, meneja alikuwa anaitwa sijui nani, unaona. Meneja wakati ule kwa Ikerege. Tunamweka hadi bondi. Sisi mimi nakwambia kama yupo
Kuna siku moja Dakota uliwahi kuanguka uwanjani.
Ile bwana sintosahau.
Uliweka bondi nini?
Ile ilikuwa nono mapenzi, ile ilikuwa Yanga na Simba mpaka half time, afu huwezi amini 3-0.
Au ni mapenzi yako?
No, sisi tulikuwa tunaongoza. Huwezi amini goli ambalo lilisababisha mimi nikaanguka ni goli la Gelson Tegete la kuweka 3-3. Ndio lilinisababisha nikazimia. Mimi nakuja kuamka najikuta naona feni kubwa linazunguka hivi saa 5 usiku Temeke hospitali. Unaweza ukajua nimeigiza, lakini sikumbuki chochote kuanzia pale naona goli la Tegete mpaka nakuja kuamka hospitali. Kwa hiyo tulikuwa tunalalamika tupewi thamani, hatujaliwi. Baba, nimeenda Kongo, nimeenda South Africa, Algeria, wapi kule Nigeria, mimi mwenyewe ndo nilizingua. Leo niko hapa naenda kwa Mwarabu. Mwarabu sijawahi kufika Ufaransa, sijawahi kufika sijui Belgique. Kwa hiyo nikienda zangu pale natafuta sehemu yenye bahari bahari na iangalie, nawapungia watu wa Paris kule kina Fally Ipupa, kina Kofi, nawaambia jambo ngana zao na Algeria.
Unapunga mkono. Dakota de la Vida. Bwana tuko brother, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na umekana kikombe chako cha sukari umeweka lakini huko.
Bwana, kila kitu kamili kabisa.
Sukari ipo.
Sukari imo, kila kitu.
Kilichokosekana ni kitu gani?
Eh?
Kilichokosekana ni kitu gani?
Hakuna kitu kilichokosekana sasa.
Nafikiri kombe kurudi nalo.
Ah, kaka, hilo uhakika. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tutarudi nalo. Safari hii si ndogo. Tumejipanga.
Unaamini kwamba anaweza tukapata ubingwa?
Bila shaka kabisa, sina hofu kabisa.
Kwa asilimia ngapi?
100% sina hofu kabisa. Vijana wetu wako imara, tumezungumza nao, wako makini, makocha wako makini, viongozi wako makini. Kila mmoja unayemwona hapa ana moyo na hali na uhakika kabisa.
Kwenda kushinda. Bwana, kuna mtu tulikuwa tunasafiri naye all the way, tulitoka hapa tukaenda Kongo, tukatoka hapa tukaenda South Africa. Yote alikuwa anakwenda kwa basi. Anaitwa mzee wa Jipukutishi. Mimi nataka wasalimie tu wananchi, waambie wananchi oye, Mama Samia oye.
Bwana, inatosha.
Inatosha.
Nimechoka.
Umechoka na nini wewe?
Tumezoea basi bwana.
Umezoea. Huyu dada mnakuwa mnamuona tu pale dukani mara nyingi, lakini Mama Samia hoye. Hebu
Samia oye!
dada, unajisikiaje? Kwanza hebu jitambulishe ni nani na kwa nini leo uko hapa unafikiri?
Kwa jina naitwa Fatma.
Pale Yanga kama
Pale, yani pale Yanga nauza jezi za Yanga. Mambo yote unaona watu wanapendeza, matraki, makofia nini, duka letu la Yanga.
Mama Samia nguvu yake hiyo, dada pale dukani kasema jamani wananchi subirini jezi tutawauzia tukirudi, lakini dege la mama sikosi. Unajisikiaje kwa hapa?
Najisikia furaha sana.
Uliwahi kutegemea?
Sijawahi kutegemea. Namshukuru rais wangu injinia na baba yangu Garibu na Mama Samia oye.
Haya, niliwaambia tuko na pia na waandishi. Asalamu alaikum mzee. Nakufahamu, lakini wako baadhi labda pengine watu ambao hawakufahamu. Majina yako ungejitambulisha ni nani na kwa nini leo uko hapa?
Mimi naitwa Faruk Karib,
Kutoka ITV.
mwakilishi wa ITV na Radio 1 Zanzibar.
Kwa miaka mingi sana umekuwa mtangazaji.
Ya, toka tumeanza ITV mwaka 94, kwa hivyo na miaka 29.
94 Alwatan hajazaliwa, ehe.
Ya, Tupo, unajua hili jambo si la, unajua Tanzania nchi yetu ina serikali mbili. Kwa hivyo hili jambo si la upande mmoja, jambo la pande zote mbili, na ndio maana ukiangalia katika ziara hii kuna waziri wetu wa michezo almost, waziri wetu wa michezo, katibu mkuu wizara ya michezo Zanzibar, kuna mbunge wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya Zanzibar, kuna wakilishi wajumbe baraza la wakilishi 6 ambao wameacha kikao cha baraza kinachofanyika sasa hivi kinajadili bajeti ya serikali, wamekuja kuungana na huku, kwa sababu kama ninavyosema kwamba hili jambo si la Jangwani, bendera ya Tanzania inapepea. Kwa hivyo lazima tuungane pamoja na dua zetu ziwe pamoja kuhakikisha kwamba kila ambacho tunachokifuata basi tufanikiwe. Kwa hivyo mimi na imani kubwa kwamba umoja huu uliopatikana na uzalendo kama huu uliopatikana, I believe that dua zetu Mungu anaweza kuzikubalia. And after all, finali, mimi naona finali ni ile ambapo kombe liko uwanjani.
Hiyo ndio finali.
Hiyo ndo finali. Sasa mechi tunakwenda kombe liko uwanjani, kwa hivyo ndo finali. Sasa finali ndo itachezwa hapo.
Faruk Karim anaamini hii ndio finali. Pale mbele bwana Pelumbe namuona Mr President. Unataka kusema jambo?
Ndio.
Mtuambie sasa lipi? Kuna mtaalamu amekwambia kwamba ubingwa tunabeba au una taarifa gani njema kwa wananchi?
Just tumesafiri all the way South Africa, tulikuwa tuna imani ile ile.
Sawa.
Tumeondoka Yanga tunaongoza 2-1, tumeenda South Africa tuna imani ile ile, tumeshinda goli 2, sio? Mungu katujalia tukashinda goli 2-2, 2-1 pia tuka qualify. Tumefungwa 2-1, lakini kwa imani ile ile Yanga performance nje ya Dar es Salaam bado inatupa matumaini, tunaamini Yanga itafanya vizuri, ndio maana leo tuko hapa. Lakini tupo hapa kwa jitihada za rais wetu Hersi Engineer, mama wa nchi, Mama Samia katuwezesha yote haya, ni upendo mkubwa sana, hatutamsahau katika maisha yetu. Dar es Salaam Yanga African, mama ametuwezesha kwa kweli, sio tuseme nini,
Ametukumbatia kama watoto wake.
ametukumbatia.
Yaani sisi ndio firstborn wa mama.
We are so proud, yani so far just we are tumesafiri on first class. We are proud of mama. Mama, we thank you very much. We are with you. Tunakupenda Mama Samia, na kwa kweli ametuheshimisha huyu mama kwa kweli.
Tusimwangushe.
Kuheshimishwa na mama yako, just it's a proudness, priva.
Jambo la heshima kidogo.
I do pray for my prayers wachezaji wangu kwa kweli mimi sichezi
Unacheza mchezaji wa 12 wewe.
so far, lakini pray for my prayers, nawaombea sana wachezaji wangu, Mungu awajalie yaliyo mema, naamini Yanga will make it. Yanga is a proud of our country.